Maisha yetu kwa ujumla. Bila ya kuchukua muda mrefu, mada niliyopangiwa ni hiyo ya mpaka lini tutakuwa tunalalamika na kushtakia hali yetu au hali zetu. Na ugumu wa kuleta mada hii baada ya mada nzuri niliyoikutia ya shekhe wetu wa mkoa na uchangiaji unaonekana, na mara nyingi ukiwa msikilizaji unapata faida zaidi kuliko ukiwa mzungumzaji. Bwana mmoja anaitwa Dalai Lama, yeye ana msemo wake huwa anasema, when you speak you are only repeating what you already know. Ukizungumza unakuwa unarudia tu kitu ambacho tayari unajua. But if you listen you may learn something new. Lakini ukisikiliza ndo unaweza kujifunza kitu kipya. Kwa hivyo neno hali linaweza kutafsirika kwa tafsiri nyingi, lakini kwa mujibu wa nilivyomwelewa Sheikh Mziwanda alivyotaka niseme, nimechagua tafsiri iliyoko kwenye kamusi ya Cambridge ambayo inasema hali ni particular state that something or someone is in. Ni mazingira au unaweza kufasiri tena ni hali fulani ambayo kitu au mtu yuko ndani yake. Kwa hivyo inaweza kuwa hali ya afya, inaweza kuwa hali ya uchumi, inaweza kuwa hali ya elimu, ili mradi mazingira fulani ambayo mtu yumo ndani yake. Na kwetu sisi hali yetu ni maisha yetu kwa ujumla, ambayo kumejengeka tabia ya kwamba sisi huwa tunalalamika sana, tunazungumza sana, lakini hatuji na solution kwenye ile hali. Kwa hivyo Sheikh alipotuandalia hii alitaka tufike hapa tujiulize, hali hii mpaka lini? Inasemekana Saidina Bilal, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, alipotumwa na masta wake wakati yule yuko katika utumwa, aliporudi na faida kwenye kile alichotumwa, hakukuwa na appreciation, yani hakusifiwa wala chochote, akaambiwa peleka mzigo kule store, maneno yamekwisha. Jambo lile likamfikirisha, akawa anajiuliza kwamba hal kutiba alayya an aisha abdan wa amuta abda, hivi ina maana mimi ndo nimeandikiwa niishi nikiwa mtumwa na nife katika utumwa? Anatafuta majawabu kwenye hali aliyokuwa nayo ambayo anaona sio nzuri. Kwa hivyo na sisi tutambue jambo moja, hakuna jamii yoyote iliyofanikiwa kwa kulalamika. Haipo tokea mwanzo wa ulimwengu mpaka leo. Jamii zimefanikiwa badala ya kulalamika kuja na majawabu kwenye hali zao. Mwanahistoria wa Kiingereza na alikuwa pia ni mwanasiasa akiitwa Arnold Toynbee, yeye ameandika kitabu kina karibu volume 23 kama hivi, kama nakumbuka sawa sawa, akikiita The Study of Civilization. Ndani ya kitabu chake ameorodhesha civilization nyingi, kwa nini ziliinuka zikawa na nafasi katika dunia na kwa nini baadaye ziliporomoka zikafa. Mwisho akaja na hiyo nadharia yake anaita challenge and response. Anasema yeye amegundua any civilization inapoinuka, jamii yoyote ile ikiinuka na kufanikiwa, inapambana na hizo tahadiyati, changamoto hizo. Ikijipanga vizuri kuzikabili, inaendelea kustawi. Ikishindwa, yeye anasema haifi, kasema ina commit suicide, yani inajiua yenyewe. Kwa hivyo badala ya kushtakia hali zetu, tujifanyie tathmini, tumefikaje hapa? Wakati fulani nilialikwa shughuli Kilwa, nikaelezea Kilwa Empire ilivyokuwa kuanzia karne ya 8, ya 9 mpaka ya 14, 15 ina decline. Namna walivyokuwa na nguvu, walivyotawala ukanda wote wa bahari ya Hindi upande huu wa Afrika Mashariki, na walivyokuwa wanafanya biashara mpaka Australia, na namna kwenye memoir za yule Vasco da Gama alivyoandika walivyokuwa wanamsumbua watu wale walipokuwa mabingwa kwenye bahari. Nikasema pale wale wazee wakirudi tena kuwa hai, wakaona vizazi vyao vilivyo, wanaweza kumwambia Mwenyezi Mungu tuue tena. Sasa tuangalie kutoka kule na hapa tulipo, na njia nyepesi wataalamu wametuwekea. Kuna kitu wanakiita SWOT analysis, ina herufi hizo S, W, O na T. Tujifanyie tathmini. S inasimamia kwenye strength, tuangalie sisi nguvu yetu iko wapi. W inasimama kwenye weaknesses, tuangalie udhaifu wetu uko wapi. O inasimama kwenye opportunities, tuangalie fursa tulizonazo ziko wapi. Na T inasimama kwenye threats, vitisho vinavyotishia jamii yetu viko wapi. Kwenye tathmini hii itatusaidia sasa nguvu tuzisimamie, udhaifu tukabiliane nao, fursa tuzitumie, vitisho tuvikabili ili tuendelee. Vinginevyo, kama anavyosema huyu Arnold Toynbee, tutakuwa tuna commit suicide, tunajiua wenyewe. Tusikubali kuendelea kulalamika. Kuna mtu aliwahi kusema zamani, alikuwa akipenda hili neno kulisema, marehemu Sheikh Aboud Maalim, don't moan, organize. Usilalamike, msilalamike, jipangeni. Na unajipangaje? Kwa kuangalia nguvu yako iko wapi, unaitumia. Udhaifu wako uko wapi, unatafuta namna ya kukabili udhaifu. Fursa ziko wapi, unazitumia fursa. Na vitisho viko wapi, unajipanga kukabiliana navyo. Nilisoma kitabu, huyu bwana amekiita Diary ya CEO, anaitwa Steven Bartlett. Kwenye kitabu chake yeye ameeleza nadharia ya vikapu vitano. Nasema mtu binafsi, taasisi au yoyote ule akitaka kuendelea lazima atumie nadharia hii kaita ya vikapu vitano. Lakini vikapu vyenyewe anasema kila kimoja, yani huwezi kuruka cha pili mpaka umalize kimoja. Kwa hiyo akasema kikapu cha kwanza knowledge, yani wewe uwe mkweli kwa nafsi yako, kujiuliza na kujikagua, unajua nini? Sio unadhani unajua, ni kweli hicho unachosema unajua, unakijua. Hicho kikapu cha kwanza, lazima uwe na kitu unajua na uwe unakijua kweli. Akasema kikapu cha pili, skills, ujuzi, kwamba kile unachokijua unaweza kukitumia. Haitoshi kuwa unajua tu, yani kikapu cha kwanza kujua, cha pili kile unachojua unatumiaje. Tatu akasema network, lazima uwe unao mtandao, unamjua nani, na hasa inaanzia kwenye kile unachokijua, ili ikusaidie kile unachokijua na namna ya kukitumia, uwanja wake mpana zaidi kwa kutegemea unamjua nani. Kikapu cha nne akasema resources, rasilimali. Nini unachoweza kukifikia lazima uwe nacho. Kikapu cha nne. Cha tano akasema reputation. Reputation, mzee wangu alinifundisha zamani, aliniambia neno nikawa linanipa tabu, analiita itibari. Nikamuuliza itibari maana yake nini? Akasema itibari ni kurudi nyumbani kwako ukaambiwa sukari hakuna, ukatoa kofia yako ukampa mwanao, bwana, nenda pale dukani mpelekee kofia hii mwenye duka, mwambie mwenye kofia hii kanituma sukari, kisha mwenye duka akakupa. Hiyo ndio inaitwa itibari. Pengine ndio ile alisema Sheikh Walidi hapa, wewe Kubalika. Yaani watu wakiambiwa kuhusu wewe unaweza kusimama na kusema kama akasema fulani sawa. Na hii katufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kutatua mgogoro ule pale wa kuweka jiwe nyeusi, alipotokea yeye watu wakasema radhina bil amin, reputation. We unayo reputation hiyo kwenye jamii. Kwa hiyo huyu bwana anasema vikapu vitano ndio msingi wa maendeleo wa mtu binafsi au jamii. Kwa hiyo jawabu ya kwamba mpaka lini tutalalamika, tujikague kupitia vikapu hivi vitano, vitusaidie kwenda mbele na kukabili hali zetu. Kisha nikasoma kitabu kingine ambacho inaelezewa community fulani iliyoko Marekani. Wale community pale Marekani wako 2% tu, lakini katika 2%, 34% ya community ile ndo matajiri wakubwa pale Marekani. Kwa hiyo kuna mtu alifanya utafiti kwa nini wameweza kufikia pale. Moja ambayo inajibu mpaka lini tutakuwa tunalalamika ni kwamba wao wameweka elimu ndio kipaumbele chao. Wameweka kufanikiwa kwenye maisha ndio kipaumbele chao. Yaani elimu na kufanikiwa kwa wao, hilo ni jambo la kawaida. Jambo ambalo si la kawaida ni kupatikana mtu kwenye jamii yao hana elimu, ndio watu wanashtuka. Sasa utaona ile kutoka kwenye kulalamika, na sisi tubadilishe fikra zetu hivyo, iwe kutokuwa na elimu ndio jambo la ajabu, kuwa na elimu ni jambo la kawaida. Aliniambia mtu mmoja, sasa sijui kama ni kweli, Ulega pale ataniunga mkono, anasema manake hapo sitaji kijiji, lakini kanitajia maeneo ambayo Sheikh Ulega anayajua. Anasema kule unaweza kuweka ngoma ya kufurahia mwanao kuwa anatoka kufanyiwa khitani wiki nzima, ngoma zinapigwa, watu wanakula, hamna neno. Anasema lakini ukimwaga gari la mchanga tu anaulizana, he, anajenga. Sasa tubadilishe mentality zetu, iwe ndani ya familia zetu, ndani ya jamii yetu, watu kuwa wana elimu ni jambo la kawaida. Kutokuwa na elimu ndo tushtuke, kuna shida gani? Iwe ndani ya familia zetu, ndani ya jamii yetu, watu kuwa wafanyabiashara wazuri na kufanikiwa katika maisha iwe jambo la kawaida. Kuwa hali yake mbaya isiwe jambo la kawaida. Tukienda namna hiyo tutafanikiwa, kwa sababu wale mabwana wao hicho wanakipeleka mbele. Kisha wanatumia maumivu na mateso na tabu walizozipata kama petroli ya kuwasukuma mbele kwenye maendeleo. Hawafanyi kwamba hiyo ndio excuse ya kulalamika kwamba bwana, tutafanyaje kwa sababu babangu ilikuwa hivi, babu yangu hivi na mimi hivi, basi tena. Hapana, wao kila wakikumbushana zile shida inawatia nguvu zaidi kwenda mbele. Kwa hiyo nayo ni sababu ya wao kuwa wanafanikiwa na wamesimama kwenye jambo hilo katika maisha yao. Kisha tuangalie maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema inna Allaha yalumu ala al-ajzi, inaonyesha Mwenyezi Mungu hataki na hapendi tabia ya kushindwa bila kujaribu. Yaani kila siku unatengeneza visingizio, miongoni mwa visingizio ndio hivyo kulalamika. Niliwahi kusema siku zile msikiti wa Mtoro pale kwamba kijana umemaliza darasa la 7, unatakiwa utoke sasa ukajishughulishe. Kila ukipewa fursa ya kwenda unatengeneza visingizio. Nenda gereji, si anaweza kwenda gereji, injini ikaanguka ikanivunja mguu, haiwezekani. Kila unachopewa wewe unaanza kushindwa bila kujaribu. Lazima tupambane na tabia hiyo, sababu Mtume kasema walakin alaika bilkais, anatutaka tutumie akili mpaka mwisho kabisa wa akili zetu zilivyo. Pale ndo tukishindwa ndo tuseme hasbi Allahu wa ni'mal wakil, lakini tusishindwe kabla ya kujaribu. Kwa hiyo tulibebe hilo jambo, Tuishi nalo litatusaidia tutoke kwenye kulalamika. Tumelalamika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo jamii yetu itoke hapo, na njia moja ya kutoka ni kama walivyotuita Salam Foundation na BAKWATA wilaya. Niombe kupitia hapa kwa nafasi yangu ile ya ujumbe wa Baraza la Ulama, mashehe wengine wa wilaya katika wilaya mbalimbali waweke utaratibu huu wa kuitana, kuzungumza, kufahamishana, kukumbushana, kuzinduana kwenye hali zetu ili tuweze kusogea tuwe.